Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana Harmonize amezua utata kweli kweli, kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa kuona kwamba kinatokea. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize alitoa listi ya lile tamasha lake ambalo linakwenda kwa jina la Afro East Carnival ambayo alidai kwamba litafanyika mnamo mwezi wa 3 tarehe 5 mwaka huu hapa 2022, ambapo itakuwa ni pale Tabata jijini Dar es Salaam. Sasa katika tamasha hilo ni kwamba Harmonize alishazungumzia kuhusiana na viingilio kuanzia VIP na pia vile vile VVIP, yani viingilio vyote. Lakini kitu ambacho amekifanya siku ya leo Harmonize ni kwamba amekuja na listi ya wasanii ambao watapanda stejini, ambao wasanii hao bwana ni wasanii kutoka Tanzania katika nyanja tofauti tofauti, ma superstar na ma upcoming artist, wasanii wa singeli pamoja na wasanii pia kutoka nchi za nje mpaka Nigeria. Lakini pia ukiachana na hilo kuna issue ambayo ikaja ikatokea ambapo imewahusisha watu kama vile Jux pamoja na Darasa kwamba wamekasirishwa na kitendo ambacho amekifanya Harmonize, kwamba imekuwaje Harmonize bwana anawapa kazi inakuwaje Harmonize anawaposti kwamba watakuwepo katika tamasha hilo bila kuwasiliana na management zao. Yani wao walikuwa hawana taarifa, wameshtuka tu kuona kwamba tayari wameshapostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize na page nyingine kibao ambazo zina promote hiyo show ya Afro East Carnival. Imekuwaje wanapostiwa bila wao kupata taarifa hizo? Ambapo bwana hii issue bwana imewagusa watu wengi sana, na moja kati ya watu ambao imewagusa ni hao hapo Jux pamoja na Darasa, ambapo hicho kitu bwana, baada ya Jux na Darasa kucomplain kupitia page zao za Instagram ni kwamba Harmonize bwana ametake action on the spot. Harmonize bwana ameamua kufuta, Harmonize bwana ameamua kuondoa ile post ambayo alikuwa ameiweka hapo awali ambayo ilikuwa ina majina ya wasanii wengi tu ikiwemo Jux pamoja na Darasa, na ameweka posti nyingine. Sasa nataka nikusomee kwanza tofauti the way ilivyo. Ni kwamba kwa posti ya mwanzoni Harmonize bwana alikuwa amewaweka wasanii kama vile Harmonize alikuwa amewaweka wasanii wote pamoja na Jux pamoja na Darasa, ambapo Darasa yeye akaja akacomment akasema kwamba bwana, kama artist naamini kwenye post, kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before ya kufanya action kama hizi, kuna taratibu zetu za kazi unaziweka. Ameandika hivyo. Lakini Jux naye pia akasema kwamba tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiongozi zifuatwe. Ameandika hivyo Jux. Sasa ngoja kutajie list ilivyokuwepo hapo awali. List bwana ilikuwa ni kwamba Harmonize, Eddy Kenzo, Darasa, Skales, Awilo Longomba, Roberto, Mario, Sat B, Ibra, John Frog, pia vile vile Big Fizzo, Otile Brown, Femika, Jux, Bruce Melodies, Angela, Verengedu, Ben Paul, Mabantu, Kili, Sarafina, Chidi, Stamina, Kusa, MC Bala, AT, Sholo Mwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Moni Centrozone, Badesti, Maarifa, Lord Music, Mzee wa Bwax, Ambalulu pamoja na Bruna pamoja na Diana Nyange. So hao ndo wasanii ambao walitajwa katika ile listi ya kwanza kabisa. So baada ya hapo ni kwamba Harmonize baada ya kuona kwamba baadhi ya wasanii kama vile Jux pamoja na Darasa wamecomplain kwamba hawakuwa na taarifa wala hawajapewa habari kabla ya kupostiwa, ni kwamba Harmonize bwana akaamua afute na kuweka listi nyingine katika kurasa wake wa Instagram. Ambapo listi hii bwana kuna baadhi ya wasanii wamepunguzwa. Kwa mfano Harmonize bwana amemtaja hapa Eddy Kenzo, yeye mwenyewe Harmonize, Mario Skales, Otile Brown, Diana Nyange, Ibra, Sat B, John Frog, Big Fizzo, Pinky, Femika, Angela, Bruce Melodies, Ambalulu, Velengedu, Ben Paul, Mabantu, Kili, Sarafina, Chidi, Stamina, Kusa, MC Balaa, AT, Sholo Mwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Moni Centrozone, Badeste, Kayumba, Maarifa, Lord Music, Mzee wa Boxi pamoja na Awilo Longomba.
So hicho ndio kitu ambacho amekifanya hapo, ni kwamba utakuwa umesha note kwamba Darasa pamoja na Jux hawapo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa katika posti ya kwanza Harmonize bwana alikuwa ameandika ujumbe mrefu sana, akasema kwamba bwana, tarehe 5 mwezi wa 3 2022 Tabata shule, tickets out rasmi kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili. It's time for my brothers and sisters on the biggest night and the biggest stage, Konde Gang Blood Fans. Wa kwanza watu 1000 wa kwanza mtajipatia tiketi kwa shilingi 5,000 ambao watabahatika kukata tiketi siku ya tarehe 15 mwezi wa pili, tukishatangaza tu jinsi ya kununua na wapi zinapatikana. Baada ya tarehe 15 mwezi wa pili tiketi zitauzwa kwa shilingi 10,000 Tanzanian shillings. Let's go Tabata shule. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize. Lakini pia vile vile katika hii post yake ya pili sasa, baada ya kupunguza baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu of course amewapunguza haraka sana. Kuna baadhi ya watu Harmonize amewapunguza upesi kwa haraka, yani chap. Baada ya kuwapunguza hao watu bwana, sasa hivi listi ina watu wachache kidogo kama vile hao niliokuelezea hapo awali. Lakini pia vile vile hapa chini katika caption amesema kwamba remember this one it's just first lineup Tabata going to be crazy. Kuna listi ya pili na ya tatu. I love to do this with my family tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. All the big homies in one biggest stage. Follow Afro East Carnival, stay connected. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika huko Harmonize Konde Boy kwamba hiyo ni hii amesema kwamba hii sio listi ya kwanza, hii sio listi ya mwisho. Amesema kwamba kuna listi ya hii ikiwa kama listi ya kwanza ambayo ni kwamba kuna baadhi ya watu of course tunafahamu kwamba wameshapunguzwa. Kwa hiyo bwana, hii sio listi ya kwanza. Amesema kwamba kutakuwa na listi ya pili na ya tatu, na amesema kwamba hilo tamasha litakuwa ni kubwa sana, kwa hiyo watu wajiandae tu kununua tiketi na kwenda kushuhudia tukio hilo kubwa ambalo litajitokeza maeneo ya pale Tabata shule katika tamasha hilo la Afro East Carnival. Lakini all in all big story ni kuhusiana na situation nzima ya kwamba Harmonize bwana ameamua awatoe baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakicomplain kwamba hawakupewa taarifa, imekuwaje wanapostiwa. Hapa anamzungumzia Darasa pamoja na Juma Jux, ambapo ukizingatia ni kwamba of course Juma Jux hawana sana ukaribu na Harmonize, lakini is not an issue. Lakini kwa upande wa Darasa tunaona kwamba ameshawahi kufanya mpaka kazi kama nilivyoelezea katika update iliyopita kwamba wameshawahi kufanya kazi kama vile Yumba, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zilipokelewa vizuri na zinafanya vizuri mpaka hii leo kutoka kwa Darasa pamoja na Harmonize. Sasa ukiwa kama mdau, wewe pia bwana unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.